Unahisi ni kitu gani ambacho sisi tunakichukulia like for granted mtu anapokuwa anasafiri? Ni wapi ambapo tunakosea kwenye kurelate, au unaposema labda unamletea mtu zawadi au unaondoka mtu niletee hiki, fanya hiki, kuna etiquette zipi ambazo tunatakiwa tuzifanye kuweza kurelate vizuri na ndugu na jamaa zetu humu ndani na hata ambao wanasafiri?
Katika swala hilo tunachohitaji kufanya ni kufanya kitu kimoja, ni kuheshimu kwanza mtu unayekwenda kumletea zawadi, kwamba naye ana uhuru, ana shida, lakini pia ana uhuru wa kuamua, wa kuchagua kwamba iweje.
Okay.
Kwa hiyo kuna haja ya huyo mtu, hata kwa mfano umesafiri nje ya nchi, unakwenda kumletea mtu kwa zawadi na kadhalika. Kuna surprise hizo nazikubali, zinaita surprise. Surprise zipo. Surprise unampa yule ambaye ulikwisha mletea kitu au unajua kitu hiki uwaga anakipenda.
Okay.
Uwaga anakipenda. Yaani una 100% surety kwamba huyu hiki uwaga anakipenda. Sasa unaweza ukamsurprise nacho. Au surprise, kuna kitu ambacho mtu yeyote yule atakipenda. Yeyote yule atakipenda.
Na kipo kitu cha namna hiyo kweli?
Ndiyo, simu ya mkononi.
Okay.
Smartphone ya mkononi ya aina yoyote ile. Sitaki kutaja kampuni, watasema na wapromotia biashara. Simu ya mkononi, smartphone, hakuna atakayeikataa. Akiikataa huyo tunaenda kumpima akili hospitali immediately, tunampeleka hospitali.
Sawa.
Smartphone. Smartphone una haja kumuuliza mtu. Mletee mtu smartphone yeyote yule, akiikataa na tatizo. Am I correct?
Okay.
Alafu kuna vitu wakati mwingine kama suti hizi, unajua bwana huyu kama Dr. Mchunguzi anapenda kupiga suti yake na tai. Unajua nikimpelekea suti itani hapo unakuwa unajua kabisa, au sio? Kwamba huyu atapokea kitu kama hicho. Au umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Au kama ulivyovaa mwandishi wa habari, very smart, umependeza sana. Excellent. Mtu anajua huyu akivaaga hivi, basi anaweza kaona vazi limekaa kama hili akakuchukulia. Lakini kama sio hiyo, basi ni muhimu kumuuliza mtu kidogo tu kwamba ningetaka nikuchukulie zawadi, si ndio?
Okay.
Lakini kitu fulani hivi kitakusaidia, utakipenda? Nakwambia nitakipenda, lakini hizi za blue, hizi top za blue nazo nyingi, ukichukua kama green na blue na yellow hivi, maka za blue juzi nilinunua 4 Kariakoo. Unaona hiyo? Kumbe wewe ulikuwa uende uchukue top blouse 4 za blue umuongezee ziwe 8. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo the more kama unaweza ukamshirikisha mtu katika kidogo maamuzi, inakuwa sio kwamba umemdharau au nini. Itasaidia sana kumletea kitu ambacho anakihitaji. Lakini pia unaweza ukaenda ukamletea mtu kitu, kumbe alikuwa na shida ya sanduku zuri sana la kuwekea vitu.
Atakifurahia.
Yaani sanduku yeye kwake ndiyo issue. Basi ukatumia hela kumletea kitu, kumbe angetaka apate sanduku. Kwa hiyo kunaweza kumwambia hapana, niletee sanduku lile, briefcase ile moja ile imekaa hivi, ngoja nikupigie picha. Na siku hizi tuna kitu kinaitwa WhatsApp. Ngoja nikupigie mara moja picha yako. Unaona kama hii? Unaona hiyo? Unachukua kitu kama kile unamchukulia. Kwa hiyo tusiassume tu wakati mwingine for granted kwamba watu watakuwa labda wanataka kile ambacho wanamchukulia, basi tunaheshimu mawazo yao.
Sasa hapo ni ile, kuna ile tunasemaga kwamba zawadi mtu huchagui.
Ndio.
Kwa hiyo wanaona kama anayepelekewa whatever comes, wewe pokea tu, uhitaji kuchagua wala hiyo inakuwa imekaaje sasa? Nafikiri ndo maana wakaja kwenye hiyo.
Ni kweli zawadi uchagui, lakini sasa mara nyingi ngapi unamtoa mtu out, unampeleka mahali anakwambia bwana, hapa mahali wanachoma sana hii nyama ya mbuzi, lakini unajua mbuzi mimi situmii. Imetukuta. Imetukuta. Unampeleka mtu mahali anakwambia do, hapa mahali umenileta ni pazuri, lakini kwambie kitu, hii kelele ya muziki mimi, yani ikipiga hii napata shida kweli. Tutafute mahali ambapo kidogo pako quiet. Haya, kuna mtu nambeba nampeleka sehemu iliyotulia. Imetulia kabisa. Hivi. Anakwambia yani hapa hakuna hata muziki. Hakuna hata muziki, hamna hata hamsha hamsha. Kwa hiyo umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni zawadi hiyo, lakini anakwambia hapa mahali pamepoa utafikiri msiba. Mwingine anakwambia hapana kelele mimi siziwe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo inabidi ubalance. Umenielewa vizuri? Ubalance kidogo. Halafu pia uangalie na mtu mwenyewe. Uangalie character ya mtu, huluka ya mtu na nature ya mtu.
Ya mtu.
Kuna mtu unaweza ukampa kitu akwambie hivi umenionaje? Yani hiki yani umejitoa kabisa, unamletea kitu. Mimi niliona mtu ameletewa smartphone, kwa kuwa sitataja kampuni, ya shilingi 700,000. Laki ngapi narudi?
700,000.
Mtu kajipiga kaenda nayo nje sijui wapi kainunua kamletea. Anamueleza mwenzake, eti amenunulia ile simu ya 700,000. Kweli? Unaona, na mtu kajipiga kweli.
Kwa hiyo kuna watu wengine hawana shukurani pia. Sasa kwenye zawadi hizi pia tu tunaangalia kama mtu hana shukurani, usihangaike naye, achana naye, usimletee kitu chochote, mwache akapambane na nini na hali yake. Lakini tuendelee kuwa na upendo kwa kila mmoja wetu, tuendelee kupeana zawadi, tuendelee kupeana zawadi na tuendelee kuwa na moyo wa kupeleka zawadi zaidi kwenye watoto yatima, kwenye vituo vya watoto yatima. Tuendelee kusaidia watu wasiojiweza, tuendelee kusaidia watu wenye mahitaji, tuendelee Watanzania kuchangia, kila aliye na uwezo ajaribu kuchangia uwezo wake alio nao, na mwingine naye apatepo. Maisha tunaishi hapa duniani ni machache sana, na vitu vingi ambavyo tunashindwa kuwapa watu tukavinania hapa vitabaki tu. Tunakwenda tu kuweka kwenye kashimo kadogo hapo, umelala pale, umesema, unabaki kusema ningekuwa wakati ule natumia pesa hizi kusaidia fulani fulani naye aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo tuendelee kupendana hivyo na itakuwa inakuwa nzuri sana.